Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena aliyotupatia jioni hii. Karibuni katika mjadala wa lesoni. Karibuni sana. Leo tukiwa ni Oktoba 12, somo letu ina kichwa kinachosema kuvuka Yordani. Kuvuka Yordani. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana kwa nafasi ya pekee uliyotupatia sisi watoto wako kuja miguuni pako. Jina lako lihimidiwe sana. Roho Mtakatifu aseme nasi katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Asante sana kwa sababu kwa pamoja nasi tunahitaji mafunuo mapya. Kikubwa neno la leo likalete tumaini na badiliko katika maisha yetu. Tunakushukuru Baba mbinguni kwa sababu unatupenda. Ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu wa mbinguni amekusudia tena kusema nasi katika siku ya leo. Katika kile kitabu cha Yoshua ile sura ya 3 na ile fungu la kwanza hadi la 5, anasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani. Yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3, maakida akapita katikati ya malango, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2000 kiasi chake, msilikaribie mpate kujua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kumbe wito wa Yoshua pia ni wito wetu katika maisha yetu ya kila siku, kujitakasa. Kujitakasa. Hapa yapaswa tuangalie kitu kimoja ambacho kinaitwa sanduku la agano. Tunaona Yoshua anatoa taratibu kwamba hawapaswi kulikaribia ili sanduku. Kwa maana hiyo ni kwamba linaonekana kuwa la pekee sana ili sanduku. Unasema kwamba hiki kilikuwa kitu kilichokuwa kitakatifu zaidi kwenye hema takatifu ya Waisraeli, na kilikuwa kikibeba vitu vitatu, kila kimoja kilionyesha uhusiano pekee kati ya Israeli na Mungu wa mbinguni. Kumbe Yoshua anatoa utaratibu wasilikaribie kwa sababu lilikuwa ni takatifu zaidi. Kwa maana hiyo sasa, ikiwa wangelikaribia wangeuawa. Anasema kwamba lakini sanduku lilikuwa na vitu vitatu ambavyo kila kimoja kilikuwa na uhusiano wa pekee sana kati ya Israeli na Mungu wa mbinguni. Jambo la kwanza ambacho kilikuwa kimebeba ilikuwa ni mabamba yaliyokuwa na amri 10. Kitu cha pili ilikuwa ni fimbo ya Haruni aliyekuwa kuhani mkuu wa kwanza, na kitu cha tatu kopo lenye mana. Mana, tunaposema mana ni chakula. Nasema lile sanduku na yale maandishi na yale maandalizi ya kuvuka Yordani viliwakumbusha Israeli kwamba wasingeingia Kanaani kwa maana kwa namna yao tu na wakati wao. Ushindi ungepatikana kama tu wangefuata njia ya Mungu na ratiba yake. Mungu anayeelezewa kama aliyeketi kwenye kiti cha enzi juu ya makerubi yalikuwa yakilifunika sanduku la agano, na ambaye matendo yake yakitambulishwa kwa matendo ya lile sanduku, anaingia Kanaani akiwa mbele ya Waisraeli kama anayeongoza katika ule ushindi. Lile sanduku lilitangulia. Hapa ni lazima tujifunze pia kitu katika maisha yetu, ni kwamba hata katika kazi zetu za kila siku ni lazima tumtangulize Mungu.
Je, pale ofisini kwako ni kipi kinatangulia? Hapa tunaona Waisraeli sanduku linatangulia. Kwa nini? Kwa sababu ndiye Mungu aliyekuwa ndani ya ile sanduku, maelekezo yake yalikuwa ndani ya sanduku. Hakuruhusiwa mtu yeyote kulikamata wala kuligusa. Kwa nini? Ni kwa sababu lilikuwa ni takatifu zaidi. Hata katika maisha yetu ni lazima kuna vitu ambavyo yapaswa tusikiguse kwa namna yoyote ile. Naposema kugusa ni kwamba tusikipuuze. Kwa mfano, swala la ibada katika maisha yetu ni takatifu. Swala la maombi na muda wa maombi ni vitakatifu, lazima tusiviguse, hata tusivipuuze. Pale ofisini ulipo, tenga eneo, hata kama kuna nafasi pale unapokaa kwenye kiti chako, iwe ni weka wakifu kwa ajili ya kuongea na Mungu wako. Hakikisha unapofika pale Mungu yupo. Neno lilofasiriwa takaseni katika Yoshua ile sura ya 3 fungu la 5 au wekeni wakifu linarejelea kwenye mchakato wa utakasaji uliofanana na kile makuhani walichokuwa wakikifanya kabla ya kuanza huduma yao kwenye hema takatifu, na kile watu wa Israeli walichofanya kabla ya udhihirisho wa Mungu pale Sinai. Huku kuiweka wakifu kulihusisha kutupilia mbali dhambi na kuondoa uchafu mwingine wote wa kikawaida. Agizo hili linaonekana kwenye Hesabu 11 fungu la 18 likihusianishwa na muujiza wa Mungu uliokuwa umekaribia. Maandalizi ya namna hiyo yalihitajika pia kabla mapambano hayajafanywa kwenye vita. Kabla Mungu hajawapigania Israeli kwenye vita, ilikuwa ni lazima waoneshe utiifu wao kwake na kumtumainia yeye kama kamanda wao. Katika maisha yetu kuna muda tunatamani Mungu atutendee mambo makubwa, lakini sisi hatutoe utii kamili mbele za Mungu. Ni lazima tutoe utii kwanza mbele za Mungu, ndipo tushuhudie kile Mungu anachokitendea. Muujiza wa kuvuka Yordani ulikuwa uhakikishie Waisraeli kwamba ahadi ya Mungu ya kuwasukumia mbali watu hawa walikuwa kwenye nchi hii ingefaa kuaminiwa. Yeye aliyeweza kuwapatia uhakika wa kupita mahali pakavu ndani ya Yordani angeweza pia kuwapatia zawadi ya ile nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tukumbuke kwamba wito wa Yoshua anaambia watu wajitakase. Tunaposema kujitakasa ni kujitenga mbali na uovu wote, lakini baada ya kuwa ameweza kujitakasa, tunaona mto, baada ya kuwa sanduku la Bwana limeingia kwenye mto, maji yalisimama, yani maji yalitii yakasimama, watu wakatua, wana wa Mungu wakapita. Sikiliza nikwambie kitu, ikiwa Mungu atakuwa ndani yako, atakuwa katikati ya kazi zako, atakuwa katikati ya biashara yako, atakuwa pale ofisini. Utatembea naye katika kufanya interview, utatembea naye katika kutafuta ajira, na kuthibitishia ukweli ni kwamba utafanikiwa. Hata maji yanatii, hata bosi yako anatii unapoenda na Mungu. Usimwache Mungu nyuma, hata wateja wako atatii Mungu, usimwache. Shida yangu na shida yako ni kwamba tunamwacha Mungu, halafu tunatamani tunaweza kufanya chochote. Lasha, ni lazima twende na Mungu mahali popote pale tulipo. Kama tukitaka watu watutii, magonjwa tutii, nguvu za giza zitutii, ni lazima tuwe na Mungu ndani yetu, tutoe utii kamilifu ndani yetu. Sikiliza, Mungu yeye anatamani kutupambania sana, kutupigania, ila sisi tunakataa. Sio kwamba Mungu anatukataa, sisi ndiye tunamkataa Mungu siku zote. Nikupendekezee, hebu mkiri Yesu, mkabidhi Yesu maisha yako. Tuombe. Baba mbinguni, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe na kuhimidiwa. Ni katika Yesu Kristo, amina.